ABEDI TV, jicho la nyumbani.
Abeille oye! Mashabiki oye! Asante. Najua waliosimama mbele yenu ni kocha wa timu ya AB3 Abeille kama mnavyowaona, na hatuna mengi sana tofauti tu na kushukuru ngazi zote ambazo labda ni waalikwa wa sherehe hii. Sitoweza kuwataja maana aliyetangulia mwenyekiti wa timu ametaja ngazi zote husika ambao ni waalikwa. Basi mimi nachukua kidogo tu kama risala kwa ajili ya coaches ambao wamepita kwenye timu yetu pendwa ya AB3 Abeille. Niwashukuru pia staff ya wachezaji wangu, ni wastafu ambao tulishirikiana nao kwa muda mrefu sana. Staff hii ikiongozwa na mzee wa kazi Tempo. Makofi kwa Tempo jamani. Sporo oye! Bila kusahau Kalemba, Mboto, Kidiaba, watu ambao wamechakarika sana na timu. Au tuseme 96 kumepita takribani makocha 11. Na katika makocha 11 hawa hapa rika ambayo tunayo sasa hivi ya Mbokani Mzaliwa na Demto Makochani ni safu sasa ya 12. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, jambo la kuwapongeza kuanzia kwa mashabiki, kamati kuu pia na madhamini wanaotuwezesha kufanya jambo lote ambalo labda tuko nalo mpaka kwa sasa. Ya bila kuenda mbali, kwa kweli makocha wamepambana vya kutosha. Ilikuwa ni sehemu ambayo palipita makocha wengi ambao walikuwa na elimu za hali ya juu. Na katika makocha hao niseme mimi binafsi nilikuwa mwanafunzi wao. Au nisiseme mimi tu, na kocha mwenzangu hapa labda mnamuona uso wake mbele yenu. Tulikuwa ni wachezaji. Kwa hiyo katika hawa makocha ambao wamepita 11 walitunoa sisi wawili kama wachezaji, tena wachezaji tegemezi wa timu ambao tulikuwa tunafanya kila liwezekanalo ili labda timu ipate ushindi, timu ipate mafanikio. Lakini kwa kuwa Mungu alikuwa bado hajatuwekea nyuso mbele, kwa kweli tulishindwa kupata ushindi au tuzo yoyote katika kipindi hicho. Kwa hiyo niende moja kwa moja niwashukuru hao makocha ambao nitaenda kuwataja kwa majina kwa haraka haraka ambao wamepita katika rika hizo za nyuma mpaka sasa hivi. Ni makocha ambao walikuwa na viwango vya hali ya juu kama nilivyosema, wakocha washupavu, wakocha ambao waliwapenda sana wanafunzi wao. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Na katika makocha yao nianze na kocha huyo ambaye ni kocha mkongwe kabisa ambaye alijulikana kwa jina la Nzoku. Huyo alikuwa ni kocha mahiri sana ambaye ameibeba timu kwa muda mrefu, amepambana vya kutosha, lakini Mungu alikuwa bado hajamwekea mkono wa kupata mafanikio. Kocha wa pili alikuwa ni kocha ambaye kwa kweli mpenzi wa watu, mpenzi wa wanafunzi, mpenzi wa soka, msomi. Sasa hivi niseme ni marehemu. Ya, najua Mungu hajamtupa, amemweka mahali pema huko tuendako. Ni Armaki Sala. Huyu alikuwa ni kocha wetu ambaye alituongoza kwa muda mrefu. Kocha ambaye alikuwa ni mtu ambaye anataka sana kutania na watu, na sasa hivi hatunaye tena, ni marehemu sasa hivi, ila tuseme tu kwa kazi aliyoifanya kupitia timu, Mungu atamzidishia. Kocha wa tatu ni kocha ambaye tulikaa naye kwa muda mrefu, na mpaka sasa hivi yupo, licha ya kwamba ashaachia mifuko, anafanya kazi kwenye timu ya veteran, ni Shimita Songolo. Najua walio wengi wanamfahamu pia kwa kazi zake nzuri anazozifanya. Kwa kweli tulifanya naye kazi muda mrefu, kazi ya kutosha, kazi ya mafanikio, kazi ya kunoa vijana, mpaka sasa hivi mmeniona nimesimamia kama kocha. Namshukuru pia na yeye. Kocha wa tatu ni kocha ambaye anaitwa Asukulu. Alikuwa anakaa kwenye kijiji cha SD pia, ila sasa hivi ashahamia DE baada ya matatizo kadha wa kadha, akawa amehama kijiji, lakini ametundika mikoba, ashirikiani tena na vya soka, kwa hiyo amekaa tu kama mlezi wa watoto. Kocha wa nne ni kocha ambaye sasa hivi yuko nchi ya tatu, anaitwa Ongala. Tulianza naye kama mchezaji na mpaka akaja akamalizia kwenye nafasi ya ukocha, na mpaka alivyoenda kwenye nchi ya tatu alifanya pia kazi ya kutosha kwenye timu. Kocha wa tano, huyu ni kocha ambaye anajulikana kwa majina mengi kwa kazi nzuri aliyoifanya. Kwa kweli kila mtu najua anamfahamu kwa kazi zake aliyokuwa anazifanya. Anaitwa Osni Mubarak, kwa jina maarufu anaitwa Kocha Msomi. Huyu sasa hivi ni mkufunzi wa timu ya Mana De Kali. Tuko naye mpaka sasa hivi kambini, na yeye tulipita naye kwenye vipindi vigumu kama nilivyotaja, na mpaka sasa hivi bado yupo. Kocha wa sita ni kocha ambaye anaitwa Stamina. Walio wengi wanamfahamu, anakaa kwenye kijiji cha LD. Ashapita kwenye timu nyingi ambazo lazima alizitumikia kama mwalimu, alizifanyia kazi kama alivyo, na mpaka sasa hivi bado anaendelea, na tuko naye yupo, na si ajabu atakuwa anatusikia. Mungu ambariki pia. Kocha wa saba ni kocha ambaye tulianza naye kucheza na mpaka akaja akachukua mikoba ya kuwa mwalimu, akanisimamia kama mwalimu. Kwa miaka yake huwezi kuamini, na usingeamini kwa miaka yangu mimi ningekubali kuwa chini ya uongozi wake, lakini uongozi huo unatolewa na Mwenyezi Mungu, japo umri wako kuwa mdogo, lakini kipaja anakitoa Mwenyezi Mungu. Alikuwa ni kocha Jacobo. Huyu ni dogo ambaye tulicheza naye, mwisho wa siku akaja akachukua mikoba ya timu kama mwalimu. Kocha wa nane ni kocha ambaye tulianza naye kweli kama mchezaji pia, mwisho wa siku akachukua mikoba ya timu kuwa mwalimu. Ni kocha Mpijuu, sasa hivi yuko nchi ya tatu pia, jina maarufu naweza ukamuite El Safri. Alipita kwenye timu kama mwalimu na mpaka sasa hivi bado anahangaikia timu kama mwalimu. Kocha wa tisa ni kocha ambaye tuko naye mpaka sasa hivi japo matatizo mengi. Ni kocha anaitwa Chondo. Ni kocha ambaye ametumikia pia timu kwa muda ambao haupungui miaka miwili, na ametupa vya kutosha, amewapa wanafunzi wake vitu vya kutosha, lakini bila mafanikio, na yeye akawa ametundika viatu. Kocha wa 10 ni kocha ambaye ni mkongwe katika uchezaji, alitumikia timu vya kutosha bila mafanikio pia, japo palikuwa na mafanikio ambayo haikumsababishia achukue kitu kama hichi kiko mbele yetu, lakini alihangaika sana pamoja na familia na mpaka sasa hivi bado anahangaika. Anaitwa Kalemba, nahisi wengi mnamuona yuko mbele. Huyo alikuwa ni kocha wa 9 ambaye aliongoza timu. Kocha wa 11 ambaye ndo wa mwisho kwa waliotutangulia ni Samani, nahisi Huyo ndio kocha wa mwisho ambaye ni Kalemba, na makocha ambaye sasa hivi wanasimamia timu kwa muda huu na mpaka tulivyofikia kuchukua gurudumu ambazo mnaziona mbele yetu ni Mbokani Mzaliwa ambaye anashikilia mic akisaidizana na kocha Demto ambaye ni mtu maarufu sana katika vikundi mbalimbali, bila kusahau ni mtu ambaye anashirikiana sana na mambo ya Ukristo bila kujali sura yake na mengine, lakini ni mtu ambaye nampenda sana, mtu ambaye anachapa kazi vya kutosha. Kwa kweli nampongeza sana mwalimu, Mungu akubariki sana. Na niseme tu labda katika kazi yote tuliyoifanya nije ni shukuru vitengo tofauti au mbalimbali, tukianza na kuwashukuru viongozi wa timu ya Abeille ambao wamepita toka muda mrefu mpaka sasa hivi timu imeshikiliwa na Mioa Benton pamoja na Mbilichi. Tuwashukuru kwa kazi nzuri walioifanya, na mpaka sasa hivi kila mwanavijiji viwili anajisikia mwenye furaha na anatabasamu kila mahali alipo. Nichukue nafasi ya kushukuru pia stafu ya udhamini ambao ni watu wanachapa kazi bila kujali mambo mengi ambayo labda yanawakumba, lakini wana malengo na timu na mpaka sasa hivi bado wanaendelea kuisapoti. Nishukuru pia stafu ya mashabiki ambao hawachoki na timu bila kujali kutokuwa na mafanikio hapo nyuma tulikotoka, na mpaka sasa hivi bado wako imara na wanaendelea, matunda ndo sasa hivi wanaanza kuiona, na niwapongeze, wasikate tamaa, tuendelee kushikana kwa pamoja. Nishukuru pia uongozi wa vijiji vyetu viwili, tukianza na kijiji cha Aya Tatu. Kwa kweli tuwapongeze, tuwashukuru, na kijiji hicho cha Aya Tatu kiko chini ya uongozi wa Lambere Matabaro ambayo ni kiongozi shupavu, anaendeleza timu, anaipenda timu. Tumshukuru kwa kazi nzuri anayoifanya. Kijiji cha Betroa kwa kweli ni kijiji ambacho na wenyewe bila kuacha kando, kwa kweli ni watu ambao wana moyo, wanajituma, hususani sana kwenye chini ya uongozi wa kiongozi ambaye ni governor. Ukitaka ujue makao makuu ya Betroa jina lake panaitwa Chamwinu ya, na kiongozi mwenyewe namuona anapita mbele yangu anatabasamu baada ya kuona sura yangu ilivyo na nilivyomsema, ya kwa kweli amefurahi na amesema ameniandalia 10,000. Ya, nije niseme tu kwa yote niliyoyasoma, kwa kweli niwapongeze, niwashukuru na niseme asante kwa wote. Mungu azidi kuwabariki.
ABEDI TV, jicho la nyumbani.